Kila mmoja aiangalie nafsi yake. Je, umesoma Qur'ani kiasi gani? Je, umemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi gani? Je, umeleta dhikri au nyiradi kiasi gani? Umeleta istighfar kiasi gani? Je, umeswali tarawihi mpaka sasa? Umeshaswali tarawihi zote? Umepata rakaa 20 ukijumlisha na tatu za witri 23, ama umepata rakaa 8 ukijumlisha na tatu za witri 11. Ama baada ya salatu al-isha wengi tunaingia msikitini kwa ajili ya kunuia tu. Kila mmoja ajiulize, je, katika mwezi huu wa Ramadhani, kila mmoja ajiulize, umetoa sadaka angalau ya shilingi 100, ya shilingi 500? Umetoa sadaka ya shilingi 1000? Umetoa chakula? Umetoa nguo? Umezungumza na Muislamu mwenzako maneno mazuri? Je, katika mwezi wa Ramadhani umeongeza daraja za sunna, sala za sunna? Ndugu zangu katika imani, niwakumbusheni tena, naomba niwakumbusheni Waislamu, mnajua kuna baadhi ya mambo tumeyaacha, ni muhimu sana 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 sana. Kabla ya kufutari, Waislamu tumefundishwa cha kufanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao hazikataliwi na Mwenyezi Mungu. Wa kwanza, as-saimu inda fitrihi, mtu aliyefunga wakati wa kufutari. Na kuombeni ndugu zangu, nikupeni hii zawadi. 80% hatujui faida yake. Kabla ya kufutari na kabla ya adhana, zinapobakia dakika 5, dakika 10, tunyanyue mikono kwa Mwenyezi Mungu. Allah anatoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni maombi yenu. Mmenielewa ndugu zangu? Tuombe, tumuombe Allah, kila mmoja kwa lake. Shekhe anaomba, maamuma anaomba, mwanamume anaomba, mwanamke anaomba, kijana anaomba, mtu mzima anaomba, tajiri anaomba, maskini anaomba, kila mmoja aombe. Ndugu zangu, tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu wakati kabla ya kufutari. Nyanyua mikono. Mara nyingi wengi watu tumekaa hapa, utamkuta mtu amekaa na chupa ya maji, anakaa anaangalia huku na huku tu, anaangalia huku, anahangaika tu. Mwingine kashika ndizi, mwingine kashika sijui nini, mwingine hapana. Ndugu zangu, kuna nafasi tunaiacha. Mimi na wewe tuna matatizo mengi, tuna shida nyingi, tuna mambo mengi, tunahitaji Mungu atusaidie. Hakuna yoyote duniani, si shehe wala rais wa nchi yoyote duniani wala tajiri yoyote anayeweza kukutatulia Allah jambo kama analitaka ni Allah. Wewe unaweza ukaenda ukaomba msaada kwa mtu, kama Allah hajataka yule bana, Allah anaweka kizibo, hupati, hakupi. Utasema amekunyima, kumbe na yeye mwenyewe hajui kama Allah ndio amezuia. Tumuombe Allah, fafirru ila Allah, sura ya 51 aya ya 50. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Sasa Allah anaposema tukimbilie Allah kwake, ina maana tusikimbilie kwa mtu. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mfalme. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa shekhe. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa raisi. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa waziri. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mbunge. Fafirru ila Allah, usikimbilie kwa mganga. Fafirru ila Allah, usikimbilie popote. Kimbilia ila Allah. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Ndugu zangu, Hili ni jambo ambalo nilitaka niwapeni. Jambo lingine ndugu zangu, na wakumbusheni tunalotakiwa kulifanya. Tumesahau sana ndugu zangu Waislamu, mnajua tumesahau sala za sunna. Acha hizi acha kablia na baadia. Kuna kablia moja ndugu zangu, katika kablia za sala zipo kablia mbili ambazo ya kwanza Mtume ameiombea dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri, Allah anamteremshia rehma mja wake yoyote, mwanamume mwanamke, kijana, mtu mzima, anamteremshia rehma atakayejaliwa kuswali rakaa nne kabla al-asri, rakaa nne za kablia. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine kuzipata kutokana na mishemishe za maisha, siku nyingine mtu anaingia amechelewa, ni kweli, kutokana na maisha hapa na pale, sababu sidhani kama inawezekana sisi Kariakoo sote Waislamu tukaingia msikiti ni kwa muda mmoja, itakuwa ni jambo haliwezekani. Lakini ndugu zangu, hizi ni swala za sunna ambazo Mtume ameiombea. Kablia nyingine Mtume ameiombea ni ya salatul fajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuiombea ametaja fadhila zake, akasema rakaata qabla alfajiri, rakaa mbili anazoziswali Muislamu kabla ya swala ya alfajiri, khairun min ad-dunya wama fiha, thamani yake ni kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Chukua tanzanite, chukua almasi, sijui chukua misitu yako, chukua madini yako, chukua mashirika yako, chukua vitu gani, chukua wanyama, milima, chukua watu wote mashuhuri duniani, matajiri wote mashuhuri duniani, wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa 100, rakaa mbili za alfajiri zina thamani kuliko dunia na vilivyomo. Na rakaa mbili za alfajiri zinaswaliwa vipi? Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu, kisha unakaa unasubiri panakimiwa. Fadhila nyingi sana, yani umepewa fadhila kuliko dunia yote, kuliko European country, Arabian country, Asian country, African country. Hamna thamani yoyote kama rakaa mbili ulizoziswali, ambazo ni zinakuchukua dakika ngapi? Dakika 5 tu, zinakuchukua dakika 5. Jambo lingine ndugu zangu, mwezi huu wa Ramadhani kila mmoja ajitahidi. Mnaona ndugu zangu, kuna watu wanaingiza maji ya kunywa hapa. Hawa wanaoingiza maji ya kunywa wameshajua faida. Kuna mwingine hapa anaingiza maji ya kunywa, kuna mwingine analeta biskuti, kuna mwingine analeta tende, lakini kuna mwingine yeye ameshasema umeme niachieni mimi, lakini kuna mwingine ameshasema usafi niachieni mimi wa msikiti, lakini kuna mwingine ameshamwambia imamu, samahani, chochote nitakachokuwa nacho mimi nitakifanya kwako wewe. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Shindaneni ndugu zangu vijana, msikubali kushindwa na watu wazima wakaingia peponi, aibu. Watu wazima msikubali kuachwa na vijana hawa, pambaneni nao katika mambo ya khairati. Watu wanafanya mashindano ya kula duniani, si ndio? Watu wanafanya mashindano ya kula, wanafanya mashindano ya kunywa soda kwa haraka, wanafanya mashindano ya mbuzi, mashindano ya kuvutana, mashindano ambayo hayana maana yoyote. Kwa hiyo tushindane katika njia za kheri. Ndugu zangu, katika moja ya sala za baadhi ya sala za sunna tumeziacha, lakini naomba tuanze mazoezi yake mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man salla alfajri fi jama'atin, Muislamu atakayeswali sala ya jamaa ya alfajiri katika jamaa, fajalasa fi musallahu, akabakia pale pale aliposalia, yadhkurullaha, anamtaja Allah, anamtaja Allah, anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, analeta istighfar.
Hatta tatlu ash-shams, mpaka jua likachomoza. Fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili. Ta'dilu hijjatan wa umra tama tama tama, anapata thawabu za mtu aliyekwenda kufanya haji na umra iliyotimia iliyotimia iliyotimia. Hivi sasa Dar es Salaam jua likichomoza saa 12 na dakika 24 na nusu nadhani, si ndio? Ndio jua linachomoza. Kwa ina maana jua baada ya kuchomoza saa 12 na dakika 35 umebakia unamtaja Allah. Leta uradi wowote tu. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Ama unaleta uradi wowote. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Ama unaita istighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ama unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa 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 ali Muhammad. We kazi yako unamtaja Allah, unamsalia Mtume sala. Raha gani duniani zaidi ya hii? Ndugu zangu, hii ni sunna tumeiacha. Lakini sunna nyingine ndugu zangu, jua linapochomoza unakuja wakati wa dhuha kuanzia saa 12 kasorobo, saa 1 kasorobo unakuja wakati wa dhuha. Dhuha muda wake unakwenda mpaka saa 6, mpaka saa 5, mpaka saa 5 na dakika 50, 55 unaswali dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesali dhuha rakaa mbili ni sawasawa na mtu ambaye ametoa sadaka ya 360, kwa sababu mwili wa mwanadamu wote una mifupa 360. Kwa hiyo unapotoa ukaswali rakaa mbili, ukiswali rakaa mbili za dhuha, ina maana kila mfupa wako hivi. Kuna mtu kwa siku unaweza kutoa sadaka 360? Haiwezekani. Lakini rakaa mbili za dhuha ambazo ni kuanzia saa 1 kasorobo inakwenda mpaka saa 5 na dakika 50, 55. Lakini Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man salla dhuha au man salla arba'a rakaat dhuha, atakayesali rakaa 4 za dhuha, ina maana kwa siku ile anapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tujitahidi sala za sunna hizi zinatupita. Nyinyi mnaofanya biashara hapa katika eneo la msikiti wa Makonde, sawa, msikiti unakuwa umefungwa, na bahati nzuri msikiti wa Makonde alhamdulillah wameweka mabomba yapo nje hapo, maji ya bure. Kuna watu wanamuomba Mungu waende peponi, wameweka maji bure hapo, tawadha bure. Lakini kuna hizi sehemu za wazi, tawadha, njoo upige rakaa. Watu watajiuliza, huyu naye shehe anaswali rakaa gani? Swala gani saizi? Swala gani saizi? Ni swala ya dhuha, inaanza kuanzia saa 1 kasorobo mpaka saa 5 na dakika 55. Na Mtume akasema salatu duha salatu alawabin, sala ya duha ni sala ya watu wema. Ndugu zangu, mmenisikia? Chukueni hiyo na kupeni zawadi, anzeni hiyo hapo. Katika sala za sunna hizo zimepotea. Sala nyingine ya sunna, kila unapotawadha unaswali rakaa mbili. Kila unapotawadha unaswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal, Mtume alimwambia Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu, ya Bilalu, ewe Bilal, sami'tu daffana alayka fil janna, nimesikia mlio wa viatu vyako peponi, unatembea peponi Bilali. Bilali, wewe bado upo hai, Ibada gani umefanya kwa Allah mpaka unakwenda peponi, unatia mizunguko kule, unazunguka zunguka? Bilal, ibada gani hiyo? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, sina ibada nzito hivyo, lakini ma tawadhatu wudu'an, kila nilipotawadha udhu, illa sallaitu bihi rak'atayn, niliswali kwa udhu ile rakaa mbili. Usalli rak'ataini sunnatal wudu'i lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza suna unayoiweza, suratul Fatiha na sura unayoiweza. Raka ya pili suratul Fatiha na sura unayoiweza. Ukimaliza nyanyua mikono, umeshaongeza salio. Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu, hilo ni salio lililomweka peponi mapema. Ndugu zangu, tunaposikia habari za masahaba, mema walioyafanya, na sisi tuyafanye kiasi tunachoyaweza. Masahaba walikuwa wanatofautiana katika amali. Mtu kama Bilal, mtu kama Abu Bakar. Abu Bakari alikuwa na hela, tajiri, yani ana hela, ana hela hasa, yani ana hela kwa maana ya hela. Ikitoka tu sauti ya mtume kwa mambo ya hela ya sadaka, Abu Bilal anasema, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anasema, ya Rasulullah, niachie mimi. Anatokeza Uthman anasema, ya Rasulullah, niachie mimi. Anatokeza Umar anasema mimi. Anatokeza Sa'd ibn Abi Waqqas anasema mimi. Abdurrahman ibn Auf anasema mimi. Zubair ibn al-Awwam anasema mimi. Talha ibn mimi. Talha kwa sababu yule bwana alikuwa ni mzee wa kumwaga, Mtume akamwita Talhatul Fayyad, mzee wa kumwaga, kazi yake kumimina tu. Talhatul Fayyad. Si kuna mtu anaweza kumimina eh? Afu nyewe Watanzania nikisema kumimina mtanielewa vibaya. Maana Watanzania Kiswahili wana ukisema kumimina tabu, ukisema kumiminiwa tabu. Ukiambia njoo kae huku nyuma tabu. Nyuma wapi? Watanzania wanaharibu sana Kiswahili. Sasa Talha ibn Ubaidillah, huyu jamaa alikuwa na hela, Mtume akamwita jina kwa sababu mkono wake akaitwa Al-Fayyad, Talhatul Fayyad, yani Talha miminaji. Na Mtume akasema, man arada minkum, anayetaka kati yenu kumwangalia mtu wa peponi anayetembea duniani mpaka sasa, amwangalie Talha. Talha, Mtume alisema ni katika watu wa peponi, anatembea hai. Ndugu zangu, wale sio kwa sababu ati, hapana, walitoa hela zao, walitoa sadaka. Na uona msikiti ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile ardhi ile ameinunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ukija huku katika Babul Majid, mle ndani kuna kipande cha chumba cha nyumba, ni nyumba Umar aliitoa sadaka akampa Rasulullah. Ukija geti namba 15 katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka nje ya msikiti unatembea upande wa Shamalia kaskazini, unatembea mita 200, kuna ardhi Uthman ibn Affan alinunua ardhi kubwa mno, ardhi kubwa kama hii ya msikiti. Akamwambia, ya Rasulullah, hadhihi al-ardu lillah, ardhi hii nampa Allah. Ile ardhi, ndugu zangu, tangu miaka ile mpaka leo serikali ya Saudia jazahallahu khairan, banau fi hadhihi al-ard funduqan fakhiran, wamejenga katika ile ardhi hoteli ya kisasa. Serikali unajua Saudia wamefanya nini? Jazahallahu khairan, ile hoteli wanaita Waqfu Uthman ibn Affan, alafu wakaandika mmiliki ni nani? Hawakuandika serikali ya Saudia, wameandika almaliku, mmiliki wa hoteli hii Uthman ibn Affan, kisha kufa. Mimi na wewe tumeacha nini duniani? Mimi na wewe tumefanya nini mpaka leo? Kullu nafsin bima kasabati rahina. Tumeelewa ndugu zangu? Kila mmoja anajiangalie mwenyewe, umefanya nini? Umefanya nini? Kila mmoja aangalie amefanya nini. Sasa hiyo ni swala ya duha na swala ya udhu. Lakini ndugu zangu, kuna swala ambayo watu wengi hatuifahamu, na naomba nikufundisheni leo, sala ya zawali. Sio zawadi, zawali.
Zawali ni swala gani? Swala hii inaswaliwa baada ya jua kuchomoza, samahani, baada ya jua kupinduka. Jua kama linawaka hapa Dar es Salaam ama popote pale ukiwa, kama jua linawaka, simama juani. Ukisimama juani, ukikuta jua liko, yani ukikuta kivuli chako umekikanyaga, ujue jua wakati ule liko kwenye utosi. Lakini ukiona jua saa 6 na dakika 3, dakika 2 na dakika 5, tayari jua limepinduka. Kwa hapa Dar es Salaam, kwa mazingira ya pwani Dar es Salaam, ina maana kuanzia saa 6 na dakika 5 jua tayari linakuwa limepinduka. Na kuombeni ndugu zangu, tuswali hii sala ya zawali. Sala ya zawali. Hii sala unajua ilijulikana vipi? Sala hii anaisimulia sahaba huyu mmoja ndiye aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya kumuona Mtume, Mtume alikuwa anakaa nyumbani kwake, alimpa nyumba Mtume ya kuishi, akawa anakaa kama vile Quba. Kuna sahaba alimpa mwalimu wa Qur'an, mwalimu wa kwanza wa Qur'ani katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mus'ab bin Umair, ndiye wa kwanza kuhamia Madina. Mtume akamtuma kwenda kufundisha Qur'ani Madina, akakaa Quba, akapewa nyumba kwa sahaba anaitwa Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu anhu. Amekaa pale Mus'ab pale Quba yote alikuwa anajulikana muallimul Qur'an, mwalimu wa Qur'an. Watoto wadogo, kina mama, watu wazima wanamuita muallimul Qur'an. Amepewa nyumba ya kukaa ya Qur'an. Nyinyi walimu wenu wa Qur'ani wako wapi? Walimu wenu wa madrasa wanakaa wapi? Wanaishi maisha mabaya? Au mashehe wenu wanaishi maisha mabaya? Wana kero za nyumba? Au maimamu wenu ndio usiseme wale wakampa. Sasa Mtume alipokuja Madina mjini, ambapo ndipo pale kuna msikiti wake, alifikia kwa sahaba anayeitwa Abu Ayyub al-Ansari, alikuwa na nyumba ya ghorofa. Leo kesho, ndugu zangu, mtakapokwenda Madina, ama kwa mfano upo na mimi, nitakupa ramani ya pale. Kwa nini naieleza ramani ya Madina namna hii ya maeneo ya historia? Sisi tulipata bahati wakati tumechaguliwa kupata scholarship ya kwenda kusoma Saudia Madina mwaka 91 mwezi wa 9. Kuingia Madina, walimu wetu kwanza kabla ya kuanza darasani walitufanyia mambo mawili. Kwanza walitupeleka kwenda kufanya umra, wanafunzi wageni wote tukafanya umra. Alafu tukawa tumefikia pale Maka, kuna sehemu ambayo ni kitengo ambacho kipo chini ya chuo kikuu cha Madina. Tukakaa pale wiki nzima tunapewa darsa tu, hatujaingia darasani. Tukatembezwa Maka, maeneo ya historia. Tulipomaliza tukarudishwa Madina, tukatembezwa maeneo ya historia ya Madina. Maeneo ya Madina ya historia ambayo mimi ninaweza nikakupeleka na kuna baadhi wengine hawakupeleki. Siku moja nimepanda taksi, nilikuwa tumepanda gari na baadhi ya mahujaji, wanaambia bwana, tuweze tupeleke pahala fulani. Nikamwambia dereva tupeleke katika msikiti fulani, akatupeleka kwenye ule msikiti tofauti. Nikamwambia sio msikiti huu. Akamwambia wallahi awal mara asma hadha, mara ya kwanza nasikia msikiti huu. Nikamwambia anta min ahli Madina? Akamwambia min ahli Madina. Min waina anta, wewe umetoka wapi? Nikamwambia mimi Tanzania. Ambia wallahi ma arifu hadha almasjid. Taxi driver wa pale Madina. Lakini kwa sababu gani? Ni sadaka waliotupa walimu wetu, jazahumullahu khairan. Walitupa zawadi, walitupa zawadi. Kwa hiyo tembeza maeneo ya Madina. Sasa ukiingia katika msikiti wa Mtume sala salam, ingia mlango namba 1 unaitwa Babu Salam. Ukiingia mlango namba 1 unakuja moja kwa moja kushoto kwako kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtolee salamu, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, kiasi utakachotaka. Kama askari watakuwa wamewaambia ondokeni, mnasogea mbele, kuna kaburi la Abu Bakar, tuambie assalamu alayka ya khalifata Rasulillah, unasogea mbele.
Kuna kaburi la Umar bin Khattab, unamtolea salamu, salamu alayka ya khalifata khalifata rasulillah, kiasi utakachoweza. Kisha unaelekea kibla, unaomba dua unachotaka. Unatoka kwenye mlango mdogo unaitwa Babu Baqi' al-Gharqad. Ukitoka katika ule mlango, baada ya haya makaburi matatu, kulia kwako unatembea kama hatua 3-4, ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Sasa Mtume alipofikia pale, ameishi katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari miezi 9, hajapata uwezo wa kujenga nyumba yake. Ameishi bure, amelala bure, amekaa bure, kwa sababu alijua thamani ya watu wema. Sasa Abu Ayyub al-Ansari alikuwa anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikilize vizuri, kila ikifika saa 6 na dakika 5, 6 dakika 5 hivi jua linapopinduka, anamuona Mtume anaswali. Kila ikifika anamuona Mtume anaswali. Mwisho Abu Ayyub al-Ansari akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innaka tudminu arba'a rak'atin fi hadha alwaqt au fi hadhihi saa, na kuona unadumu unaswali rakaa 4 katika hichi kipindi, swala gani hii? Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia hadhihi saa, hii ndiyo asaa ambayo tuftahu fiha abwabu sama, abwabu sama, milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya mbingu inafunguliwa yote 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 inafunguliwa. Fa uhibbu an yurfa fiha amali, mimi ninapenda katika hichi kipindi na mimi mambo yangu yaende. Ndugu zangu, ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa. Tuombe. Tumeelewana jamani? Inawezekana umekaa pahala katika hicho kipindi, upo nyumbani labda, ama upo ofisini kwako, umeshatawadha sawa, saa 6 dakika 5 usalli rak'ataini, usalli arba'a rakat au usalli sunnata zawal arba'a rakati lillahi ta'ala. Maanake siku hizi Waislamu bila kuwanuiza hawaelewi kitu, na usipowanuiza msikitini bifu, imamu asipowanuiza wewe, kwa mfano swalisha watu salatu lisha mwezi wa Ramadhani, ukishawaswalisha alafu geuka huko wakaukie tu, ulete nyiradi, alafu uombe dua, alafu kae kimya, utaona na kuangalia waumini wanakuwa yani, vipi leo, leo vipi vipi nini? Maana yake hujatunuiza. Hivi ndugu zangu, yani mtu ana umri wa miaka 50 kafunga Ramadhani 50, miaka 50 si Ramadhani 50 eh? Hajui kunuia mpaka leo.